On air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Yeah, so Nampenda is a big tune ambayo nimeifanya Mwanza kwa producer VM. Nadhani watu wa Mwanza wanamfahamu sana VM kama moja ya producer hodari kabisa. Kwa hiyo ndo nimefanya naye ngoma na ngoma iko more, nime step up kidogo out of reggae kwa maana ya roots. Kwa hiyo iko zaidi kama kwenye dance hivi naweza nikasema.
Dancehall kabisa hii Rasta. Na ni kitu kizuri kweli kweli. Nilikuwa nazungumza na watu hapa pia kuambia kwamba alichokifanya Bayo kwenye hii nyimbo ambayo inaitwa Nampenda ni professional kabisa kama wanavyofanya wakina Valiant, wakina TJ, wakina Skeng, wakina Skillibeng. Tupo humu humu ndugu yangu. Kwa hiyo hongera kwa nyimbo kali. Nyimbo imetoka, video inakuwaje sasa?
Yeah, so far Eugene, mi naona kwamba with this ngoma nitatulia nayo kidogo, itakuja pia video yake itafanyika, and then baada ya hapo tutakuwa tumetulia kidogo, yeah, kwa ajili ya kuachia goma lingine Disemba. Kwa hiyo kama tulivyoongea mara ya mwisho Eugene kwenye Caribbean Experience hapa hapa kwamba najitahidi unafanya walau mangoma haya at least quarterly, kila baada ya miezi mitatu basi unakuwa na kitu hewani mzee wangu.
Yeah man, yeah man.
Mistari.
Na mipango, maandalizi ya video yani imekaaje? Tayari mmeanza kushoot au?
Yeah, video Nampenda inafuata soon. Niko kwenye arrangements tayari kwa ajili ya video hiyo na ndani ya tuseme ndani ya mwezi ujao, kulingana na ratiba yangu, ndani ya mwezi hivi unaokuja video Nampenda itakuwa out tayari na watu wajiandae kwa ajili ya kuipokea. Itakuwa ni kichupa kikali tu.
Yeah man, yeah man. Kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya video pia Nampenda ambayo itatoka very soon, very soon. Kikubwa tulipoongea tulizungumza kuhusiana na issues za jamii. Unajua unapozungumzia muziki wa reggae lazima reflection ya jamii iwepo pia, elimu. Tulizungumza na Paul Miambo hapa akawa anasema ya kwamba haiwezi kawa reggae kama haitoi elimu kwa jamii, ujumbe fulani ambao uko targeted kwenda sehemu fulani ambao ndo jamii. Umeona bana, eh? Na tulivyozungumza awali ukasema ya kwamba kuna nyimbo ambayo uko nayo ambayo itakuwa inazungumzia kuhusiana na maisha sijui ya watoto. Mbona umekuja na project ya mapenzi tena ndugu yangu? Au ile project inakuwaje?
Yes, last time tulivyoongea pia kwenye Caribbean Experience niliongelea issue ya kuwa na ngoma moja ya masuala ya kuelimisha jamii. Of course muziki wetu wa reggae raga definitely unatakiwa uwe sio tu kwa ajili ya burudani, lakini pia kwa ajili ya ku educate the society ama jamii. Kwa hiyo yes, na ngoma yangu kuhusu masuala ya ukatili wa watoto kama nilivyokuwa nimesema the other time, taiachia hivi karibuni, ila kinachoichelewesha of course ni ningependa nikitoa iwe moja kwa moja na video, iende moja kwa moja. Kwa hiyo kimsingi hiyo ngoma iko kwenye pipeline, na ninapozungumzia kwingine kutoa ngoma December, this could be it.
Kwa hiyo huenda mwezi wa 12 tukashuhudia sasa nyimbo ambayo itakuwa imebeba message zaidi kutokea kwa Bayo. Ni kitu kizuri. Sasa tunachojiuliza hapa ni kwamba Nampenda imetoka, reaction ikoje? Unajua nyimbo imetoka tokea wiki iliyopita nafikiri. Kwenye Caribbean Experience tutakwenda kuisikiliza leo hii. Reaction ya mashabiki ikoje, yani kuipokea nyimbo? Tulikuwa tunazungumza hapo watu kama hawapendi reggae hivi Tanzania. Reaction ikoje?
Yeah, so far mapokeo ya wimbo ni mazuri kwa maana ya mitandaoni, of course kwenye social media, napokea pia simu nyingi sana kutoka kwa wadau mbalimbali ya muziki, washikaji, watu ambao hawajanisikia kwa muda mrefu, wana reach out kwa kweli kusema kwamba wana appreciate ngoma. Ni ngoma ambazo tuseme kama game imezimiss au vipi, eh? Si unajua kuna trend hizi za mapiano na nini, lakini unakuja wimbo wa aina hiyo ni danceable song, ni wimbo unachezeka na yeah, ni wa kitofauti kwa misingi hiyo. Kwa hiyo people really appreciate it.
Yeah man, yeah man. Tutaenda kusikiliza nyimbo, lakini msikilizaji utapata nafasi ya kutuambia pia kwamba nyimbo ni kali, Bayo aongeze nini, apunguze nini, tushauriane unajua, kwa sababu sisi ndo wadau wa muziki wa reggae wenyewe. Tunahitaji kitu gani pia? Tutafahamishana kupitia 0655956466. Bana Bayo, shukrani sana kwa kuungana na sisi kupitia Caribbean Experience. Nafikiri tutaungana tena pale ambapo utakuwepo na lingine lolote ambalo utatamani kutufahamisha. Neno la kuhitimisha kwa mafans ambao wanakusikiliza kutokea Arusha saa hii.
Arusha, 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 Arusha. Yeah man, listeners of Caribbean Experiences, you know. It's a more to more fire.
Yeah man, mimi natoa wito kuendelea kusapoti mziki mzuri ambao unafanywa na wasanii wa reggae na dancehall hapa Tanzania, including me myself ambaye hivi karibuni nimetoa wimbo wa Nampenda. Kama unapenda, una enjoy hiyo ngoma, unaweza ukaendelea kuipata of course kwenye social media kama kawaida, inapatikana @BayoTheGreat, unaunganisha Bayo the Great, BAY2DO, BAYO the Great, na kwenye Twitter pia, Instagram na kote unaweza ukanipata kwa jina hilo la Bayo the Great. Lakini pia kuna swali moja niliwahi kuulizwa kwamba inakuwaje, of course kama kwenye YouTube hivi, si tu moja kwa moja Bayo, lakini naitwa Abraham Mtongole. Kwa hiyo hilo ni jina langu halisi na nimeamua kulikeep up that way, siwezi kulitenganisha sana na masuala yangu ya muziki. Kwa hiyo yeah man, I'm Abraham, I'm Bayo, yeah man, that's how you find me.
Caribbean Experience. Experience.